Sudi,
Shwari.
umekasirika? Nisamee mpenzi wangu, nilikuwa bize ndio maana sikupokea simu zako.
Unajua ni Pendo, wewe umebadilika siku hizi. Leo sio siku ya kwanza leo. Leo safari ya tatu. Kila nikikupigia simu, simu zangu upokei kwa wakati. Kwa nini umebadilika?
Sasa kwa nini unasema hivyo Sudi? Si nimekwambia ni ubize tu, nilikuwa napika, shangazi akachukua simu yangu.
Shangazi yako ana simu yake? Hana simu shangazi yako? Mpaka bebe simu yako?
Hanayo Sudi, si unaelewa tena, alitaka kuingia mtandaoni na mimi nilikuwa bize, sikuweza kumkatalia. Nisamee.
Wewe umebadilika Pendo. Umebadilika ukuwa hivyo.
Sasa mbona na mimi nimepiga simu hujapokea mpaka nimekuja asubuhi asubuhi hapa?
Kumbe na wewe limekuuma hilo eh? Kisasi bini kisasi mama. Nikikutwangia simu sipopokea na mimi ukinitwangia simu sikupokelei. Ndio hivyo.
Bize tu Sudi. Kwani unielewi mimi?
Unajua ni Pendo? Unajua mimi nakupenda sana. Na wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio faraja yangu.
Najua. Bize tu Sudi. Kwani unielewi mimi? Basi nisamee.
Mimi naweza nikalegeza kwako, nikakaza kwako. Lazima nilegeze mtoto wa kike. Lakini mambo yetu imebeba damu damu.
Ndio.
Ah?
Naachaje sasa?
Sasa sikiliza. Basi sawa. Jordan. Jamani jujuju. Ah, hatari. Mambo.
Mm.
Mwaka huu.
Ushinda tu kuninepa.
Lazima subiri vimbe nene.
Yeah. Ay, chukua chai.
Sasa hii chai na wasiwasi umetia bwana. Jaribu kwanza mwenyewe.
Jamani.
Ili tupendane kweli kweli mwisho kati ya mbwata.
Hamna hata bwana.
Sasa hapo nikikukolea na wewe na mimi nimenikolea basi nakuwa kama zezeta. Zezeta, zezeta. Wow. Umetia nini?
Kila kitu.
Ah? Mwaka huu jamani, mwaka wangu.
Unenepe tu. Maaki.
Oho. Unajua nazidi kuendekeza sana kwa kama mtoto mdogo.
Kwani wewe si mtoto tu?
Kwako eh?
Hey.
Ah. Hatari.
Kunywa na chai. Vipi lakini?
Chakula kitamu sana.
Eti?
Tena kitamu.
Sasa nikwambie. Na mboga yote nimechukua, hata sijamwachia shangazi.
Ah? Ni kweli. Yule muda mwingine unamkausha kwa sababu amezidi kwa bonge hilo. Kama treni za kwenda wapi Morogoro ndani ndani huko Ifakara si Mpeto.
Eti?
Ah, wewe limezidi kwa nene ile. Hata mlangoni alipiti.
Akonde sasa.
Akonde mkaushe kaushe hivyo akonde.
Sasa hivi nitakuwa vyakula vizuri vyote nakuletea wewe. Yeye namwacha jinsi alivyo.
Ah. Ai, hatari.
Hey.
Unasema nikitaka kula nalishwa.
Mhm.
Hadi kupepewa napepewa. Jamani mimi napendwa.
Mashallah. Kula.
Ah, huu mwaka wangu. Huu mwaka ujirudie.
Ndio ule ushibe, maana najua hapa kuanzia jana ujaa.
Kwa umeoteaje?
Najua.
Yaani lakini unajua nikikuona sisikii njaa.
Muongo wewe.
Kweli na tena hapo nimeshiba. Sihitaji kula mimi.
Naomba ule.
Kweli kabisa. Hapo nimeshiba.
Umeshiba kabisa.
Nimeshiba kweli.
Basi kula.
Ah, kula.
Kweli kabisa.
Kweli?
Kula.
Nile?
Kula kweli.
Haya.
Wow. Sasa shushia. Oh. Tamu.
Sana. Kula bana.
Saizi mtaani kuna watu wanaona wivu. Wanaona wivu.
Kina nani hao?
Kila mtu jina langu tu Sudi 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 kapata kitonga. Na wao tafuteni kitonga kama rahisi.
Sudi Sudi, upendo upendo.
Sudi Sudi pendo pendo kapata kitonga kapata kitonga. Naambia tafuteni kama kitonga chepesi. Kupandisha mlima kitonga kushusha nendeni.
Haya basi malizia na hiyo chai.
Yes. Mcheza alafu anakufundisha gani? Mtoto anacheza alafu wewe.
Kawaida tu.
Hatari. Jamani. Kila kijaribu hivi basi umenipeleka huku. Weka mpira kati. Wewe utanitoa roho.
Wapi? Niambie. Niambie lakini.
Sina usemi. Unajua nikiwa na wewe kama nilikuwa na njaa na hisi njaa yote imetoka, sina njaa. Najisi tajiri mkubwa East Africa yote na miliki mimi. Mimi ndo tajiri wao nikiwa na
Wewe muongo wewe.
wewe. Nakupenda hatari. Mwaka jamani na faida. Mwaka huu raha.
Sawa. Sasa Sudi, mimi nikuwepo na shida. Unajua huu mwezi nimepitisha. Siku zangu sijaziona kabisa. Kwa nilikuwa naomba nisaidie 5,000 nikapime mimba.
Sijakuelewa. Sijakuelewa mara mimba, mara mwezi unahitaji 5,000. Sasa unaenda kupima mwezi, kupima nani mimba. Sikuelewi.
Hapana bana, naenda tu, unajua nataka nikahakikisha, lakini najihisi kabisa ni mjamzito. Nataka tu nikahakikisha.
Pendo. Umevipi? Nenda katoa.
Sudi, sijasikia ulichokisema, hebu rudia.
Hebu jaribu kuwa mwelewa. Siongee Kinyaturu hapa au Kizigua. Naongea national language, yani lugha ya Kiswahili. Nenda katoe hiyo mimba.
Kwa sasa hivi Sudi ndo ananiambia hayo maneno. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa hiyo tendo ndo tulikuwa tunalifurahia. Mimba sasa hivi imekuwa chungu. Kwa nini unanifanyia hivyo Sudi? Huyu ndo kuniambia hayo maneno leo. Hebu fikiria vizuri basi afu niambie tena.
Pendo, hivi wewe unajua uhalisia wa maisha yangu? Kula yangu tabu, kulala yangu shida, sili mpaka nihangaike. Je, leo huyu mtoto tutampa ataishije huyu mtoto? Alafu leo unaniambia umebeba mimba tu kirahisi rahisi. Tena katoe hiyo mimba hiyo. Nisione mimba hapa, sitaki kuitwa baba.
Sudi, kama hutaki kuitwa baba, mimi naenda kuitwa mama. Naomba tu tuongee ili tuelewane Sudi.
Hivi wewe siku hizi mbona kuwa mgumu kuelewa? Mbona hutaki kunisikiliza? Si hapa utakuwa unanisikiliza wewe. Sasa hili jambo hili mbona hutaki kunisikiliza hivi? La kutoa toa mimba hii. Eh? Hebu wewe nisikilize vizuri. Nisikilize kwa makini. Kama nilivyokuambia kwamba sitaki kuitwa baba, kaichomoe hiyo mimba hiyo.
Sitaki kuitwa baba. Basi kama hutaki kuitwa baba, mimi naenda kuitwa mama. Lakini mimi siwezi kutoa. Kila tu vizuri Sudi.
Wewe usijilizaliza. Kinachotakiwa unisikilize mimi na unielewe. Kachomoe mimba faster. Tena kachomoe.
Sudi, sitoi mimba. Mimba sitoi. Sijui unanielewa? Mimba sitoi. Either you like or not.
Not. Hiyo inaitwa noti mama. Saizi umeanza dharau. Tunaongea wewe unaamua kuondoka kukimbia. Sawa? Wewe unajifanya mgumu kuelewa. Hiyo mimba utoe, tena ichomoke. Sio, unaniletea mimba hapa, mimba zisizo kwa miguu wala kitu.
Haya, shangazi, niambie. Jana tumeongea lakini hukuniambia vizuri. Ulikuwa unalia. Na leo tena na hapa nakuuliza unalia nini? Niambie vizuri, kimetokea nini? Mimi kama shangazi, yaani tuweke ushangazi pembeni, tuweke tuwe tu mashoga. Niambie vizuri, imekuwaje kuwaje?
Shangazi, mimi naomba unisamehe shangazi yangu.
Kwa kosa gani mama?
Nisamehe sana shangazi yangu.
Kwa kosa gani?
Ninajua nitakuwa nakuaibisha, lakini nisamehe shangazi.
Nakusikiliza mama.
Shangazi, mimi najisi ni mjamzito.
Unasemaje? Mjamzito, mimba ya nani?
Sudi.
Hey, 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 hey. Sudi gani?
Huyu ni mfano.
Tata, mfuire nekana. Mwene mwana gwa Mwasege mfuire. Nimeumbuka mimi dada. Umeenda kubeba mimba ya Sudi. Sudi ambaye unamlisha wewe. Ukipata huko kama 100, 100, 200, uende ukamnunulie nguo wewe. Tena leo hii ndio umebeba mimba yake. Huyo mtoto anakuja kuishije hapa duniani? Anakuja kuishije hapa duniani? Baba unamlisha mtoto tena uje umhudumie mwenyewe. Na ukishabeba mjamzito, ukiwa mjamzito mambo yote yanaharibika mwanangu. Hakuna hata huo uzuri unaouona, utazulika tu. Eti unabeba mimba ya Sudi. Sudi gani? Bora hata ingekuwa mimba ya Frenki jamani. Bora ingekuwa mimba ya Frenki. Saizi ningekuwa na vimba shangazi. Natembea na Nesa.
Nisamehe tu shangazi yangu.
Sina msamaha wala nini. Hiyo mimba utatoa. He, ukabeba mimba ya Sudi. He, utaitoa. Lia, lia mama lia. Kumbuka makaburi yote ya babu zako ya kina nani. Lia.
Shangazi, mimi siwezi kutoa mimba shangazi.
Utatoa. Hey, sitaki sielewi, sisikii. Sisikii. Hiyo mimba ni utaitoa.
Shangazi. Mimi siwezi kutoa mimba shangazi. Naomba tu unisamehe, mimi siwezi.
Nimesema hivi.
Siwezi.
Wangapi? Wangapi wamezitoa mimba? Kwani mbona ya Frank ulitoa? Tena mtu mwenye hela zake ukatoa mimba yake. Lakini na huyu kiburushuti sijui kinyangalika wa wapi. Akana kapimba kalioro. Eti unakataa kutoa mimba yake. Utatoa.
Mimi sitoi shangazi, nampenda sana Sudi.
Sitaki mbegu fupi nyumbani kwangu.
Shangazi yangu, mimi siwezi kutoa mimba, mimi naomba tu unisamehe, nampenda Sudi.
Utatoa mimba, utatoa. Yaani simtaki hata kumsikia yule kijana. Kale sijui kalizaliwa wapi kana. Mwana kana kafupi, katoto ni kafupi kale. Eti uniletee mbegu fupi nyumbani kwangu, alafu pia nimlishe, nimvishe. Hakuna. Hiyo mimba ni utaitoa.
Shangazi, naomba unisamehe, mimi siwezi kutoa mimba.
Mimi sielewi shangazi, sielewi, sielewi. Hutaki kutoa mimba, bebana na tumbo lako, nenda kwa huyo mchafuzi wako, nenda. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Uende. Nenda mama. Sitaki kukuona hata mara moja. Yaani sitaki kukuona. Uende kwa huyo Sudi wako. Kali Sudi, kali juani. He, mama,
Nisamehe tu shangazi, mimi siwezi, bora tu niende.
mwana. Utatoa. Na hili swala linafika kwa baba yako. Mimba unatoa utoi, utajua mwenyewe. Nataka uondoke nyumbani kwangu na kifurushi Chako nenda. Mama mfwile nekana mimba ya Sudi. Nenda, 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 nenda dada, nenda, nenda. Mama tuzalilisha. Ukazae na Sudi. Sudi haeleweki analala wapi? Sudi haeleweki anakaa wapi? Anakula wapi? Nipike hapa nyumbani, chakula ubebe upeleke kwa Sudi. Leo hii eti unabeba mimba. He. Aponga kulagwe. He. Mama bana bikujonga mwe. Watoto wanapotea. Watoto wanapotea jamani. Hasa eti niwe njiani. Naambiwa mkwe wako yule pale. Nakimbi. Frank baba umeenda wapi? Ungekuwepo. Ungekuwepo mimi sasa hivi. Nikikuona baba najitawala. He. Mma kumwana huyo.
Bwana, kama nilivyokuambia, nina shida na wewe ndio mtu wa kunisaidia pekee. Naomba msaada wako.
Sudi, mimi sina pesa ya kukusaidia. Nakwambia ukweli, sina pesa ya kukusaidia. Nakwambia hivyo kwa sababu pesa sasa hivi Sudi imekuwa ni ngumu. Wewe ni mtoto wa kiume na bado uko strong, una nguvu zako. Nenda kafanye vibarua, urudi ukamsaidia mpenzi wako, ukatatue tatizo la mpenzi wako. Mimi sina pesa kukupatia.
Hivi wewe mbona unashindwa kukumbuka fadhila? Mbona tumesaidiana sana? Wewe wakukosa 200,000 wewe. Wakukosa 200,000 wewe.
Wewe mbona umeikosa ile 200,000 mpaka umekuja kwangu? Wewe 200,000 unayo? Si hauna, na ndio maana umekuja kwangu. Kama ungekuwa nao usingekuja nyumbani kwangu hapa.
Yaani, hebu kumbuka msaada niliokupatia wewe. Unakumbuka miezi zile nimeiba sana machungwa kule bondeni kule na kuletea wewe? Mengine ulikuwa unauza, mengine unakula, maisha yako yanaenda. Wewe leo unashindwa kuniazima kunipa 200,000.
Kama umekumbuka paka anachungwa, na mimi nakumbuka wakati mimi naenda kuchimba matengere kule majarubani na kuletea wewe. Sio nikumbuka hilo? Wajita wanasema kwamba inumbu viazi. Mbali na hilo tu, unakumbuka vizuri. Kipindi kile unakumbuka nilipokwenda kuiba mapera kwa mzee Warioba pale. Tena nikashikwa masikini wa Mungu. Nikataka pale nipigwe. Yote kwa sababu yako wewe. Hata kuzungumza unataka kuzungumza nini wewe?
Wewe na mimi tumesaidiana sana. Hata pia daftari zako nilikuwa nabeba kila siku shule. Sasa hapo wewe tusiwe na maneno mengi. Tukianza kukumbushana ya zamani hatutoki leo. Naomba unisaidie 200,000.
Mimi 200,000 ya kukupa sina. Kama nilivyosema, sina 200,000 ya kukupatia, ila kwa hiyo wewe upo tayari kupokea ushauri wangu.
Mimi kutokana na matatizo ninayo, naomba unisaidie.
Upo tayari nikusaidie?
Mimi sasa nipo tayari kwa lolote, kwa chochote. Nisaidie.
Sawa, ipo hivi. Kesho mapema kuanzia muda wa saa 6 uje tuondoke, nikupeleke huko. Ili tuwe kufika mapema. Tumeona vizuri? Sasa uone wako uchelewe.
Wewe mimi sikielewi na sikuangushi.
Nitakupiga bonge la ngumi. Kwani wewe unaniona?
Na mimi nakuona wewe mitatu sijakuona wewe. Umekuja naona mambo fresh fresh. Na wewe shule ile ilikuwa bumbumbu. 50 nini? Sasa mimi nipo tayari kwa lolote, kwa chochote.
Sawa. Mapema.
Mapema nipo hapa. Hapa.
Kwa sababu naamini hiyo sehemu nitakayokupeleka. Naamini utabadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Sasa mimi nafikiria tusijiongelee mambo tena zaidi hapa, kwa sababu unajua na mdogo wangu yule wa kike. Sasa ikawa shida kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nafikiri hapa nikusindikize tu.
Basi
fanya basi.
Unajua Na mimi nahitaji kudrive bwana.
Nikusindikize basi. Kudrive mimi wewe? Kwani nani anadrive? Mimi sasa sijaanza kudrive, hapo drive wewe.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Da, kama unakuzima simu kabisa.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa kwa nini hapatikani Sudi?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Bye. Bye. Sasa hapa ndo nilikuwa ninaandaa kuna kitu nilikuwa naviangalia angalia hapo ndani nafasi ya kuweza kuonana na wewe. Ndio nilikuwa natoka hapa sasa hivi hapa. Sasa mimi nafikiri Tony, ngoja nitenge muda maalum alafu nitakwambia ni wapi tunaweza tukaonana mimi na wewe ili tuweze kuyajenga vizuri, tuyaboreshe vizuri mimi na wewe. Kwa sababu mimi na wewe kwanza hatujawahi kuangushana. Naelewa sana Tony, naelewa. Haya, sawa sawa, nashukuru sana. Haya, haya. Sawa. Hivi Sudi unakwama wapi na unafeli wapi? Sasa hivi ni saa ngapi na unakuja saa ngapi? Haya, unakuja muda huu, mimi natoka na ratiba zangu.
Ah, Brian. Niligafilika kidogo, tunakuomba unisamehe.
Uligafika?
Niligafilika. Na kwingine Pendo alifika nyumbani. Sasa katika kumchenga mchenga ndio hiyo kanichelewesha yeye yani. Nakuomba unisamehe.
Sudi, tumeongea vizuri mimi na wewe, na unajua kabisa tuna ratiba ya kwenda sehemu fulani. Labda mwenzangu una shida. Hauna shida, ndio maana umekuja muda unaotaka wewe. Ungekuwa una shida wewe asubuhi na mapema ungekuwa umeshafika hapa kwa muda ambao hata tumeupanga mimi na wewe, ungevukisha hata ungekuja kwa muda mwingine. Lakini wewe umekuja too late time. Yaani badala ya wewe kuwa mbele ya muda, wewe unakuwa nyuma ya muda. No. Kwa nini? What's wrong? Wewe hapo ulipo na shida zote zimekukabili za dunia nzima. Hauna hata pa kukimbilia ndugu yangu. Mimi nimekuja nikustiri, nikupeleke sehemu uwe kama mimi, lakini sasa wewe unakuwa ni mpumbavu, unakuwa ni mjinga, unakuwa ni shida. Vipi unafeli wapi?
Nina shida. Nina matatizo na kuomba unisaidie. Wewe ndio kunisaidia rafiki yangu. Nimekwambia niligafilika, tusameane twende. Hapo tunazidi kuchelewa.
Msamaha wako hauna nafasi kwangu na hauna umuhimu wowote kwangu. Si umeelewa vizuri? Hauna nafasi kwangu na hauna umuhimu wowote kwangu. Tena Sudi, ushukuru mimi nina roho ya kizungu. Nina roho ya kizungu na ndio maana naweza nikafanya maamuzi yoyote kuanzia sasa. Si umeelewa vizuri? Sema tu kwa sababu nimezaliwa hapa Tanzania na hii rangi yangu nyeupe nyeupe hii ndio maana unaniona pengine labda hivi si hivi, lakini mimi na asili ya kukaa kwa wazungu kwa sababu huwa naenda sana na muda, najali sana muda kuliko kitu chochote kile. Tuondoke. Acha kuomba msamaha wewe mtoto wa kiume bwana. Wewe vipi wewe?
Ah, Brian.
Narudi ndani.
Tuondoke bwana, tunachelewa. Wewe huna moyo. Twende.
Kwa sababu mimi mzungu.
Rafiki yangu huku umekujaje juaje?
Wewe mtu ukiwa una shida lazima ufahamu maeneo kama haya. Na ndio maana mimi nilikuwa na shida nimejua maeneo kama haya. Unataka nikupeleke au utauliza maswali?
Ah, twende twende bwana.
Au nirudi nyumbani?
Ah, tuondoke.
Ushachoka mimi afu unazunguka. Babu! Babu! Wewe twende, acha mambo yako bwana. Wewe unakula unaona tumezoea. Babu! Babu! Hapa hapa wewe. Ah? No, strong. Babu, nimekuja na ugeni na huyu unayemuona hapa pembeni yangu ni rafiki yangu. Ana shida kama ya kwangu ambayo uliwahi kunisaidia hapo awali. Kwa hiyo nafikiri atajielezea mwenyewe ili uweze namna gani ya kumsaidia.
Babu, mimi nina shida. Shida yangu nahitaji mafanikio. Nahitaji pesa. Nahitaji mafanikio. Babu yangu naomba unisaidie.
Nimemuona. Nimemuona. Sawa, nitamsaidia, ila azingatie masharti kama ulivyoyazingatia wewe. Utajiri atapata, masharti yake, masharti yake. Hiyo dawa itakayokuja hapo mbele yenu, achukue akamnyunyizie mpenzi wake. Atalala kwa muda ya siku 30, asimuamshe, asimguse. Akimuamsha au akimgusa, aidha watakufa wote wawili au mpenzi wake.
Nenda kachukue.
Usiogope, usiogope. Zingatia masharti niliyokuambia. Haya, nenda. Haya, nenda.
Wewe, mbona unikimbia wewe? Utajua mwenyewe uko kazi ishaisha hiyo.
Wewe kweli. Unajua nini? Mimi simharibu mtoto hapa. Naona nitafaulu na mimi. Mwisho. Maanake mbicho wangu mkubwa huu.
Hamna bana.
Unapo yake Somali wewe. Hata kuna mengi sana ya kunifurahisha. Unajua nini Pendo? Sio. Mpaka nimeamua kukupigia simu uje hapa. Moyo wangu ni mweupe pepe. Yaani umekunjuka kabisa.
Kabisa.
Unajua wanaume tuzoee. Siku ya kwanza unapompa taarifa mwanaume yeyote yule duniani, hasa ya ujauzito, lazima aruke kwanza. Hiyo sio kuruka kwamba tunakataa, tunakupima. Je, utakuwa au ndo na wewe utakuwa
Oh.
wewe mwanaume gani wa kuacha wewe mtoto wewe mzuri kiasi rahisi? Mtoto wewe.
Wewe sijui. Da, Tulia vizuri na umetaka
Lazima we lazima tulee.
Kwa sasa hivi unakuwa unaenda kuwa baba.
Baba wa watoto nawe mama watoto wewe.
Ah, aisee, nashukuru sana. Mm.
Nafurahi.
Niambie.
Mimi sina ujinga.
Mm.
Kukuacha mtoto mzuri kama wewe. Si ujinga huo.
Mm.
Upumbavu.
Mm.
Tena mkubwa sana.
Mm.
Wewe.
Ah.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli.
Mm.
Oh, cheki.
Mhm. Mm.
Oh. Hilo niangalie basi.
Nipe mimi.
Ah, we wako wangu mimi wangu.
Ni wangu. Mhm.
Tulizoea kunie katikati nilikwenda ghafla.
Mm.
Nikaangalia Pendo simuoni.
Sasa Sudi, mimi nachoona hapa, unajua wewe umepitia wakati mgumu sana. Umepitia wakati mgumu sana katika maisha yako. Na pia mimi kama rafiki yako tumecheza pamoja, tumekuwa pamoja. Kwa hiyo sina budi kukuacha katika hali ngumu, hali ya kuwa mimi na uwezo wa kukusaidia. Sisi tumeona vizuri?
Vizuri.
Kwa sababu kabla ya kufika mbali, hebu nikuulize swali kwanza. Lile swali umelifanyia kazi?
Lile jambo nimelifanyia kazi.
Nakuuliza tena, lile swali umelifanyia kazi?
Nimelifanyia kazi. Nimefanya vile vyote nilivyoambiwa.
Haujaacha hata nukta?
Hata nukta. Yaani si unajua? Onga, piga hivi, nenda kufanya hivi nini? Fresh.
Fresh.
Siwezi nikakosea.
Wewe usiniambie.
Mimi napenda ku drive.
Ku drive. Oh, nataka una drive?
Na drive.
Huko unapiga gita.
Huku. Kuna hapa nikiwa lele mama. Nikamwoga mwoga
Kama Mwalimu Matete.
Nikafikiria haya maisha maisha magumu. Sasa nikiwa muoga hapa siwezi kutoboa. Alafu mimi nataka mpenzi wangu apendeze.
Eti
Tuishi kwenye nyumba nzuri. Tule vyakula vizuri. Sasa lazima uwe jasiri bwana.
Sasa Sudi, umenifurahisha. Umenifurahisha. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba masharti umeyafuata kama vile ambavyo umeelekezwa na mganga, si ndio?
Kama nilivyokuambia sijakosea masharti.
Sudi, ukivunja masharti, mimi sipo. Na sitohusika kwenye lolote lile. Mahadam mimi nimesha kusaidia, Sitahusika kwenye jambo lolote lile.
Siku 30 nyingi lazima nipambane.
Kwa hiyo uko makini kama Joh Makini. Sasa mimi ninafahamu vizuri, nafahamu vizuri kabisa kwamba wewe unampenda sana mpenzi wako.
Ndio.
Sasa usije ukajifaraga faragua hapa, mwisho wa siku ukajiona kwamba sijui ni nini, ukajiona sasa wewe ndio shababi ya hamu.
Sisi.
Wewe unaangalia hapa nini, ukiingia ndani unamwona yuko pale, ukipita wewe unaona, ukifanya maneno unaona bwana mdogo.
Lazima nipambane. Nitajitahidi.
Vumilia. Vumilia. Wewe tisha poa kama vile umeona nani sungura yuko kwenye ndizi pale.
Kama yuko kwenye ndizi za kuiva zile tena.
Mimi nishakwambia ukweli. Kwa hiyo kuwa makini. Mimi nafikiri msaada wangu umeishia hapa. Sasa mimi ngoja nikuache.
Mimi huyo.
Mimi ngoja nikuache, kuna sehemu naenda kati hapa.
Kama kawaida yako yani. Kama kawaida.
Mimi huwa sigandi. Huwa napambana kile ninapoitwa leo. Sasa mimi nafikiri hamna shida, hamna shida, hamna shida. Tutaonana baadaye. Sawa?
Haina tatizo.
Basi tutaonana baadaye.
Haina tatizo. Nipo makini. Zaidi ya Joh Makini.
Sawa. Sasa. Kuna
Nini tena? Nini?
Wewe makini. Mkosaji wa hasira kukosa kusema. Uwe makini.
Blai.
Uwe makini.
Wewe. Blai.
Asimguse.
Pendo. Naomba univumilie. Siku 30 sio nyingi. Naomba univumilie. Nivumilie mpenzi wangu. Yataisha. Tutaishi vizuri. Tutaishi vizuri kabisa. Yataisha. Nivumilie mpenzi wangu. Sikugusi, sikugusi. Sikugusi. Tuvumiliane. Siku. Chini hapa babu zinauma. Sikugusi.
Ehe, afadhali nimekuta. Huyo mwenzio yupo?
Mwenzangu nani?
Mwenzako gani Pendo umjui?
Unajua shangazi wewe ni mtu mzima lakini hujitambui.
Mtu mzima
Unashindwa kuja kusalimia hapo, unashindwa kusalimia tu kidogo.
nimekuzalia baba yako. Naona hayupo Pendo hapa.
Hayupo.
Yaani ulikuwa unacheza kiduku na yule mtoto. Ulikuwa unaona raha sana. Umempa ujauzito. Mtoto wangu nyumbani siku ya tatu hayupo. Yuko kwako. Imekuwaje kuwaje sasa hizi unasema hayupo kwako? Anijue tata. Anijue. Anijue. Wewe mwana uko kukina. Namtaka kumuona Pendo hapa.
Sina bebeo lake, mimi nina bebeo lake. Nina bebeo la Pendo.
Una bebe Una? Hauna bebe la Pendo.
Ulipokuwa unamtongoza mwanangu ulikuwa unamuona mzuri sasa, katoto ni kazuri jamani. Mwea kaa naka, mma ulikanunu nkamu wangu. Sasa hizi imekuwaje? Umjui Pendo wewe? Ninataka kumuona Pendo hapa. Sitaki kusikia kingine. Nataka kumuona nani? Pendo hapa, sitaki kusikia kingine chochote.
Mimi Pendo simjui na mtafute alimpa ujauzito. Mimi sijampa mtu ujauzito hapa. Pendo simjui. Na hapa hayupo Pendo.
Oh. Oh, ndaga. Unanijua? Akamanya mwana uju huyu. Utamleta mwanangu, utamleta kungine mwana uju mwe akamanya une. Akamanya.
Shangazi, mambo mimi sitaki.
Utamleta.
Mimi sitaki mambo.
Sitaki kusikia habari yoyote. Kukufunga na kufunga. Usipomleta yule mtoto. Yaani nikisikia mpata tatizo lolote, ni jela inakuhusu baba. Jela. Usumuike kula. Nkule endema. Usimenye endema ugwe. Usumuike kule nkule endema. Usipomleta Pendo hapa. Ninakurefusha awamu. Kwani umechoka? Bado hujachoka baba. Hey, nitakubebesha mafurushi mazito. Miba nitakubebesha. Usipomleta mwanangu. Ni sekunde hizi 4. Uwe awe amefika nyumbani. Yaani naondoka nikifika nyumbani na wewe yaani kisogoni nikigeuka hivi namuona mtoto. Kuombiba kama. Kuombiba.
Pendo amka bwana.
Jela inaniita mimi. Pendo nachoshinda kuamka humu ndani nini? Si uamke mara moja uende kwenu. Kama kwenu. Yote blai. Sina amani. Muda wote ndugu zake anakuja hapa muda wote.
Pendo amka ndani humo.
Nimechoka.
Kaka, mbona ndani sasa hivi sikuelewi, nikiwa ninafanya sasa kwako mara naona watu weupe, mara wanapita.
Hapa ndani.
Eh.
Mtoto. Hapa ndani unaona watu wamevaa nguo nyeupe na wanapita pita.
Eh.
Sio ndoto kweli mtoto kama unaota? Pengine labda katika ndoto zako michezo yako imekukorea, umelala usiku ukawa unaota hivi.
Bana, sio ndoto.
Ni reality.
Eh.
Sasa sikia ndugu wangu. Tunaongea kama kaka na dada. Tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Kwa haya mazingaombwe yanayotokea hapa ndani au mizuka yanayotokea, wewe umeona wanatokea sana sana wapi?
Huwa naona mara nyingi tu.
Sehemu gani?
Chumbani kwako nikienda kufanya usafi.
Chumbani kwangu?
Eh.
Sasa sawa. Fanya hivi. Usije ukatoka hapa nyumbani ukaenda kwenye kadamnasi ya watu au like ya watu ukaenda ukazungumza haya mambo ambayo umeniambia sasa hivi hapa, au ukaenda kwa watoto wenzako kuna kucheza ukaenda kuyaongea haya uliyoyaona hapa ndani au ulioniambia sasa hivi. Nitakusafirisha kijijini.
Mimi kijijini siendi.
Utaki kwenda kijijini?
Ndio.
Sasa ndio ufunge mdomo wako. Tena ningekusafirisha kwa usafiri mrahisi sasa mwepesi tu. Sasa kama hutaki kurudi kijijini, funga mdomo wako. Sawa? Fanya kama hujaona chochote hapa nyumbani. Tumeona vizuri?
Ndio.
Nyamaza, umeona mambo, ulimwengu hawana jambo. Ukiwaambia jambo, watayakuza mambo, watayakuza, mwisho wa siku hapo tutaonekana sisi wabaya. Sawa mama eh? Nitashughulikia hilo swala. Kumbuka nitajuza tafadhali. Kuna mizimu vipi hawa? Hasi niwafunga kabisa, mimi nimewafunga hawa si wanatokea tokea humu ndani. Hawa hawana chakula nini hawa? Ah, jamani. Utajiri huu wa kuomba kwa waganga huu unatutokea mapuani huu. Nitakuja kuathirika hapa mjini, mwisho wa siku niishie kubaya. Nitoke nifanye kitu.
Siku tatu nilizokupa zimeisha. Alikuwa kwako siku tatu nzima. Sasa hizi zimeisha. Mpaka sasa hivi mtoto wangu hajaja nyumbani. Yuko wapi?
Shangazi, nimekwambia sijui aliko Pendo.
Wewe mtoto. Kila siku nakuja hapa kiustaarabu unaniona mimi mjinga. Mwanangu yuko wapi?
Kama niko
Yuko wapi mwanangu? Sitaki kusikia sasa hivi.
Sasa si nimekwambia sijui aliko.
Hujui aliko kivipi? Mtoto alikuwa na nani? Unajua uchungu wa mwana wewe? Siku tatu, wiki nzima nalala bila mtoto ndani. Yuko wapi?
Shangazi, nikwambie nini unielewe?
Sitaki kuelewa. Sitaki kuelewa. Unanipandisha mashetani ya Kinyakyusa. Unanipandisha mashetani ya Kinyakyusa. Ngomanya ule ugwe. Ukaamanya. Ngondondo mwana.
Shangazi, mimi sijui aliko Pendo kweli.
Yuko wapi mwanangu? Siku ile nikuja kiustaarabu ukawa unanijibu kunya. Yuko wapi mwanangu? Yuko wapi Pendo wangu? Namtaka Pendo. Yuko wapi?
Nimekuwa
Nimesema namtaka Pendo. Sitaki kusikia ha wala he. Pendo yuko wapi?
Naomba
Unafanyia masiara. Unaleta utani. Unajua kama nimepitia jeshi?
Hamna.
Unajua nimepitia jeshi?
Shangazi, kweli kabisa nakuomba.
Yuko wapi? Hey, ajui. Haujui kama jeshi nilienda? Haujui? Hakukwambia mwenzio. Alikwambia shangazi haendagi kokote. Yuko wapi?
Shangazi.
Yuko kwambia mwanangu yuko wapi?
Nimesema si shangazi.
Yuko wapi? Yuko wapi Pendo?
Nimesema mimi sijui aliko.
Haujui aliko. Pendo hakukwambia kwamba nimepitia jeshi?
Kweli.
Hakukwambia.
Hakuna.
Hey, ndo ujue nimepitia jeshi. Ninamtaka mtoto wangu. Yuko wapi?
Shangazi, sijui.
Yuko wapi? Nasema yuko wapi Pendo? Ongoza njia.
Shangazi, hapa yupo Pendo.
Niingie.
Shangazi, mimi niue nifanye chochote lakini hapa upita.
Umesema yuko wapi mwanangu?
Mimi sijui aliko.
Umesema yuko wapi mwanangu? Wewe mtoto.
Kweli kabisa. Nani hapa yupo?
Unaniletea mtoto uniletee.
Sikiza shangazi.
Unaniletea mtoto uniletee.
Basi mpendi, Pendo nampenda. Ndio maana siku yani nahangaika kumtafuta. Nimeenda mpaka kwa rafiki yake kule pale wapi yule rafiki yake nani yule? Yule Fauzia yule.
Wewe ndo unawajua eh.
Ehe, nimeenda nimeulizia, akasema hapa Pendo hajatokea. Mimi naumia. Tena tofauti na wewe unavyoumia wewe. Kwa sababu
Wewe unaumia kuliko mimi mzazi wake. Unaumia kuliko mimi.
inawezekana shangazi.
Ngokugoga akufa. Utakufa baba. Umesema yuko wapi mwanangu?
Shangazi, naomba unisikilize kwanza. Sawa.
Hey.
Mimi mwenyewe ile
Yuko wapi Pendo? Sitaki kusikia mimi mwenyewe, sitaki kusikia mimi mwenyewe, mimi nani? Yuko wapi Pendo?
nasema hivi, leo mimi siku ya nne Pendo namtafuta. Sijamuona. Sawa. Naomba tushirikiane bwana yangu, mimi na wewe tumtafute Pendo tujue yuko wapi.
Ulipokuwa unakuja kumchukua nyumbani, unakuja naye kwako, ulikuwa unanishirikisha. Leo hii mimi na wewe tushirikiane kumtafuta mtoto.
Sasa hili ni tatizo kubwa shangazi yangu. Angekuwapo humu ndani ningekwambia shangazi.
Yaani baba, nilikuwa na kuheshimu mtoto. Siku kwanza cha kwanza sikukutaka kwangu. Umekuja mwenyewe. Bado tena unanipotezea mtoto. Hayupo kwangu. Unategemea nini? Ninakupa ni nusu saa. Leo nikirudisha tena mguu wangu hapa kwenye nyumba hii, hiki kipagara hichi. Nikirudisha.
Pendo. Pendo, amka huko ndani, mimi nateseka huku nje. Ndugu zako wote wananiandama Pendo. Wow. Umetia nini?
Kila kitu.
Mwaka huu Japani au mwaka wao?
Unenepe tu. Maaki.
Oho. Unajua nazidi kunidekeza sana kwa kama mtoto mdogo.
Kwani wewe si mtoto tu?
Kwako eh?
Hey.
Hatari. Brai. Huyu Brai kweli au Brai ameamua kuniongopea? Na ametumia dawa ya kufunua au ananiongopea mimi? Brai, Brai. Brai. Huyu mganga unanipekea sio? Mganga mwongo. Kwanza leo sijisikii vizuri.
Penzi wangu. Leo mimi sijielewi. Sijisikia hapa nilipo. Na ndo umelala. Sijui tangu lini. Unasema nikitaka kula nalishwa. Hadi kupepewa napepewa. Jamani mimi napendwa.
Mashallah. Kula.
Huu mwaka wangu. Huu mwaka ujirudie.
Ndio ule ushibe maana najua hapa kuanzia jana hujala.
Wewe unawatiaje?
Najua.
Yaani lakini unajua nikikuona sisikii njaa.
Uongo wewe.
Kweli na tena hapo nimeshiba. Sihitaji kula mimi.
Naomba ule.
Kweli kabisa. Hapo nimeshiba.
Umeshiba kabisa.
Nimeshiba kweli.
Basi kula.
Kula. Kweli kabisa. Brai, mambo yameharibika. Mambo yameharibika Brai. Tena nina wasiwasi Pendo nimemkosa. Mpenzi wangu nimemkosa.
Hii nimemkosa yote kwa ajili yako. Kwa sababu yako wewe. Wewe ndio umesababisha mimi nimkose Pendo. Yote kwa ajili yako.
Kwa hiyo mimi nikusaidie nini?
Wewe utaenda kwa mganga ukamfufue Pendo. Yeye akamfufue Pendo. Tena nikampoteza kirahisi rahisi. Kama kweli amekufa inabidi unipeleke tena kwa mganga tukamfufue Pendo. Kwa sababu unisaidie wewe. Wewe si ndio ulinipa ushauri wa kwenda kwa mganga? Si wewe? Wewe si ndio ulinishawishi kwa kwenda kwa mganga? Si wewe?
Yaani wewe uharibikiwe na mambo yako, halafu uje hapa nyumbani kwangu useme kwamba mimi ndio nimekufanya wewe uharibikiwe na mambo yako. Halafu unazungumzia ushauri. Mimi ni dokta? Kwa sababu ushauri mimi nafahamu kabisa unatolewa na madokta, tena kwa watu ambao wamepatwa na virusi vya ukimwi. Na sidhani katika kumbukumbu zangu mimi nishawahi kusomea na kupata PhD ya kutoa ushauri kwa watu. Sidhani. Sorry. Hayo ni mambo yako. Hayo. Nimetoa msaada wangu kwako wewe. Nimekusaidia. Sasa huu ni wakati wako wa kupambana baba. Hayo ni matatizo yako, sio matatizo yangu mimi. Kama umevunja masharti, shauri yako. Sio unakuja kunipangania maneno mimi hapa.
Guy. Akipoteza maisha Pendo, kama kweli amekufa Pendo, wewe sikuachi mzima. Nitachokufanyia wewe, nitahakikisha na kutoa duniani. Wewe unajua jinsi gani ninavyopenda Pendo? Unajua thamani yake kwangu? Wewe ndio umesababisha mimi nipoteze Pendo. Bila wewe mimi ningeishi na Pendo vizuri. Wewe Usinilaumu.
Turudi wapi?
Kwa mganga. Wapi? Ina maana hujanielewa au hujanisikia? Umenikosea na bado unataka kunikimbia kimbia biti hapo kwako. Sawa? Wewe umesababisha kifo cha Pendo, alafu unataka kunikatia katia mikwala hapo kwako. Sawa? Wewe mimi sikuogopi. Na kama kweli kimemkuta kitu chochote Pendo, wewe nitahakikisha unaondoka na wewe.
Kidole hicho.
Hichi kidole. Nitahakikisha na unaondoka Blind.
Yaani upumbavu wako, ujinga wako mwenyewe unitoe mimi hapa unipeleke tena kwa mganga. Uharibu masharti wewe, ukiuke masharti wewe, alafu mimi unitoe tena unipeleke kwa mganga. Hivi na make sense kweli? Sorry. Usinitake nikabadilisha sura yangu sasa hivi, kwa sababu najua kabisa toshafika haujawahi kuona upande wangu wa pili.
Na kwingine wazazi wake wananisumbua muda wote. Shangazi yake muda wote anakuja nyumbani. Wanamuulizia Pendo. Baba yake anamuulizia Pendo. Wewe kwa sababu yako, kwa ajili yako wewe naondoka. Lakini hakikisha kama kweli amepotea Pendo, unaupo wewe.
Toka kwangu. Toka kwangu. Toka kwangu. Kwa sababu sijawahi kuona mwanamume bogus kama wewe, mwanamume mjinga kama wewe. Yaani wewe umekaa kishamba shamba tu. Una uhakika gani kama yule mwanamke amekufa? Una uhakika gani kama amekufa? Naomba utoke kwangu. Nenda kamwangalie kama amekufa au yupo hai. Sio unakuja tu kunipangania maneno tu hapa nyumbani kwangu mimi unanipigia kelele. Kwa vitu ambavyo ni vya kipumbavu vya kijinga jinga.
Kweli, ungekuwa wapi kunipa ushauri kama huo? Kunipa mawazo kama hayo? Kwa sababu hata hivyo ni kweli, kwa sababu nimemwamsha amenyanyuka akalala tena. Yawezekana ni kweli akawa mzima. Kweli.
Hayo ni mambo ya kawaida. Nimekuambia kwamba nenda kamwangalie kama amekufa au yupo hai. Otherwise umpeleke hospitali. Unakia mwingine kwa wewe. Tena kuwa makini.
Yakimfika ya kumfika mpenzi wangu, sidhani kama nitakuacha peke yangu.
Ukidhani akipoteza maisha Pendo.
Siamini. Hivi Blai kweli upo sahihi? We Blai. Blai kweli Pendo amekufa baby.
Bana, siamini.
Siamini. Siamini kama Pendo amekufa. Nataka nikahakikishe kama kweli Pendo amekufa au Blai ananitania au Blai ananiongopea. Haiwezekani. Pendo hawezi. Haiwezekani. Haiwezekani. Kweli haiwezekani.
Pendo, mpenzi wangu, nakupenda sana. Lazima nitambue kwamba nakupenda. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Haya yote maisha nimefanya kwa ajili ya maisha, mimi, wewe na mtoto wetu. Tamaa imeniponza, naomba unisamehe.
Jamani. Utanisamehe sana rafiki yangu. Utanisamehe sana kwa sababu haukutaka kufuata masharti ya mganga, na ndio maana haya yote yametokea. Nyinyi watu wawili mlikuwa mnapendana sana kwa dhati, nyinyi watu wawili, lakini maskini wa Mungu, kifo kimewapenda zaidi. Sudi. Nani huyu nani? Pendo. Yaani wote mmelala vizuri. Unajua muda wote Sudi kifo kilikuwa kinakuita. Na nilikusihi kabisa ndugu yangu kwamba utaweza kuhimili. Ukasema ndio utaweza. Sasa angalia aliyokukuta. Mimi nafikiri huko mlikoelekea mtakuwa mna maisha mengine mazuri tofauti na hapa duniani. Mimi nawatakieni safari njema. Nawatakieni safari njema. Wacha mimi niendelee kutanua kwenye hii dunia kwa sababu hakuna namna, hakuna namna. Lakini nahisi kama kuna watu wanakuja. Kuna polisi wawili wanakuja hapa njiani. Na mbali na polisi kuna shangazi yake na Pendo. Na yeye naye anakuja. Tena yuko spidi kweli kweli. Sasa mimi cha kufanya ili kuepuka hii kesi nisionekane mimi nilikuwa na dili na wewe sana katika hii swala, inabidi kesi nimwachie shangazi yake na Pendo. Hakuna namna. Yeye ndo atalikabili hili. Ili mimi niendelee kututumuka katika dunia hii.
Yaani mama, nakutafuta siku zote, kumbe umejilaza huku mwanangu, umestarehe kabisa. Wewe mmelala, mmejiachia watoto. Wewe haya, amka twende nyumbani. Pendo, Pendo. We baba, wewe Pendo mwanangu, Pendo mama, amka basi, nimewaruhusu mahusiano yenu baba. Amka mwanangu, Pendo, Pendo mama. Pendo mwanangu, ndamwambia nini baba yako? Anti yangu, amka, anti yangu amka. Umeniungua
Ndio, hebu wapime.
mwanangu. Mwanangu.
Sasa mama utaenda kuyajibu mashtaka yako kituo cha polisi. Ndio, kamata wewe.
Mama, twende kituo cha polisi. Twende mama, hatuna muda kupoteza.